Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana zao. Leo niko na chuma cha trending story kabisa.
Bana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana. Yes, nashukuru Mungu niko vizuri.
Sawa sawa. Young Africans anachidi ya JS Kabylie. Tumeona taarifa ambazo zinazotoka kule, wale jamaa wameweza kununua tiketi ndani ya masaa matatu tu wamejaza uwanja. Hii inaweza ikawatengenezea confidence zaidi na labda ikawa wanaweza kuwadhibiti Yanga vizuri kutokana na wingi wa mashabiki, na tunajua wao kwa upande wa mashabiki ni silaha yao kubwa pia.
Nachoweza kukisema, Yanga ndio timu pekee wakati wa fainali ilikutana msuko msuko mkubwa sana wa washabiki kutoka kaskazini kuliko Simba. Kwa sababu ukiangalia fainali ya Usuma na Yanga, fainali ya Simba na Berkane, Simba ilifungwa kwa quality tu ambayo ilizidiwa na Berkane, lakini fujo za washabiki hamna. Ngoma ilikuwa ya Yanga na Usuma, wachezaji mpaka uwaoni. Mnaikumbuka ile? Mnakumbuka ile fujo? Washabiki wenyewe uwaoni, watu wamechoma mabaruti kama yote. Kwangu mimi Yanga, kitendo kile kwa maoni yangu kiliwatengeneza wachezaji kuona ni issue ya nomo. Na kitu ambacho wasichokijua watu waliidogodesha Yanga kwenye kundi lao, hawakujua kwamba Yanga ina experience ya masuala ya kimataifa. Sawa, sio mafanikio ila experience ya fujo zote wanazijua. Yanga sio Singida Black Stars shekhe. Yanga sio Azam. Unaelewa vizuri? Kwa fujo zote za washabiki kaskazini wenzao wanaziweza. Baridi wanajua kabisa kuna baridi. Kila kitu wanakifahamu. Kwa kwangu mimi hata wajae pomoni, kama usalama upo napiga kelele, wote wakashona huko ndani. Mwako humo humo. Kwa kikubwa ni kwamba Yanga inapaswa wachezaji kuwa aggressive mwanzo mwisho. Kitendo cha kuwafanya FAR Rabat wasiwe na uhuru wa kukaa na mali wakakifanye kule. Mimi nakuthibitishia FAR Rabat ni bora kuliko JS.
FAR Rabat ni bora.
Yeah, ni kweli. Ni kweli usiopingika. Kwa mimi naona kabisa moja kati ya weakness ya JS ni kwenye midfield. Pale kwa Atubada pamoja na Babakari Sari. Wakikamata pale Masai kanyang'anya shuka. Nakwambia mtaokota makopo nchi nzima.
Wana hasira, mchezo wa kwanza amekula chuma 4.
Sawa, mbali na hasira ya kufungwa na mabingwa mara nyingi zaidi Al Ahly, bado coach anapaswa kuja na mpango kazi wa discipline. Kwa sababu ukifunguka holelo Yanga na kushona ndio uhalisia. Kwa maana yake nini? Wachezaji wa Yanga wanapaswa kupunguza makosa. Wanapaswa kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Lakini vinginevyo, yani issue ya sare au kutofungwa iwe ni extra. Ndio maana kwa Simba nimesema, yani hawa wasiende mentality kwamba tunahitaji sare. Iwe ni extra ikitokea. Sio umepata nafasi ya kufunga sema lengo letu sisi tupate sare tu. Mimi sifungi Dube, mimi sifungi Boreli, sifungi Misoa. Funga. Unaelewa vizuri? Kikubwa ni kutumia nafasi basi.
Hali ya hewa inaweza ikawa kikwazo kwao, maana tunaona katika picha na video.
Of course kwangu uzoefu wa timu hizi kubwa mbili kaskazini, hali ya hewa ishakuwa nomo. Labda itokee mchezaji ameathirika kwa maana kwamba ambaye una kabisa huyu ni key player. Sasa kukumisi kwake labda kulingana na hali ya hewa. Lakini kwamba watetemee kuhusiana na hali ya hewa hapana. Yanga ameenda Tunisia amecheza na Club Africain. Algeria sio mara ya kwanza kwenda. Si ndio? Kwa naamini kabisa kwamba inawezekana.
Na Algeria ndo zinatokea kesi nyingi sana, tunasema zile za kama wanafanywa figisu. Tuliona dhidi ya USM Alger kwenye hoteli ambayo walifikia. Tumeona juzi wamefika airport, wanasema wamekaa masaa mengi sana na baadhi ya vifaa vyao vilikuwa vimechukuliwa. Labda pengine hali inavyoendelea, vitu kama vikiendelea vinaweza vikawatoa labda nje ya mchezo.
Siamini katika hilo. Kama training umefanya. Yanga walikuwa wana changamoto hiyo mwanzo walipofanywa na Rivers United. Lakini baadaye makadhia kama hayo Simba na Yanga wamekutana nayo sana.
Kwa hiyo sioni kama ni excuse ya kusema kwamba sasa tumefanya kitu fulani. Ila kama mwazuia msiingie uwanjani kucheza, sawa. Kama mwazuia, sawa. Lakini hivi hapana. Wakapambane tu. Mimi sitakia heri timu zetu zote zikapambane tu ya.
Yanga tunaipa asilimia ngapi?
Of course kwa namna ambavyo najaribu kuwatazama JS Kabylie, the way ambavyo anavyocheza, mapungufu aliyokuwa nayo, Yanga naipa 50% ya kushinda.
50 umewachia wao.
50 imewachia wao kwa sababu wana makosa mengi. Yeah.
Kwa hiyo kwenye huu mchezo wananchi wanaweza wakafurahi.
Asa ni wao sasa kuweza kufurahi au vipi? Mimi siwezi kusema wana kafurahi, mimi sichezi.
Anaweza akachezea chuma pale.
Najaribu kuangalia performance ya timu mechi iliyopita ilichezaje na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye JS, si ndio? Quality yake ukiangalia ni tofauti na FAR Rabat.
Chuma Yanga akicheza kama alivyocheza na FAR Rabat, uhakika.
Au hakika. Yaani ile bila kupepesa macho. Yanga ikicheza kama FAR Rabat vile, au hakika wanafungika vizuri tu. Wana makosa mengi mno. Labda kama kocha ataamua kuyarekebisha, lakini kwa fomu ambayo nimeiona JS ile, wakiendelea vile, Yanga inaweza kashinda.
Alama 6 anapata kwa JS.
Ndio maana nikasema kama wakiendelea na makosa yale, kufungwa wanafungwa kutokana na makosa. Lakini sio kusema Yanga inashinda 100%. Hapana.
Pacome bila shaka atakuwa ndio mchezaji ambaye anatazamwa sana kutokana na michezo ya ligi ya mabingwa, bila shaka atakuwa anafuatilia. Lakini pia tumeona mfungaji wa bao Prince Mpumelelo Dube, pengine kwao inaweza akatengenezea motisha sana pia kucheza kwa tahadhari kubwa.
Of course, Pacome ndio kivutio kwa sasa kwenye soka letu Tanzania kuliko mchezaji yoyote. Na ninachokiona hata kwa Dube kuweza kuscore goli Zanzibar, kuna kitu ambacho amekipata, kwa maana kwamba kujiamini zaidi. Kwa maana kwamba amefunga kwenye mechi ngumu. Kikubwa mimi ninachokisema ni kwamba anapaswa kuwa na mwendelezo wa kuthibitisha yeye ni nani katika safu ya ushambuliaji. Kama wana Simba wanalalamika walicheza na force number 9 na Yanga wanaanza na namba 9 halisi, anapaswa kufunga. Walipata vizuri. Uzuri mpira uko wazi. Ukizingua watu wanakusomea, ukifanya vizuri watu wanakusifia. Kwani mechi ya KMC na Yanga si alisifia Boyeli? Si alifunga magoli mawili? Dube sasa muda mrefu walimsifia Dube, lakini juzi Dube kascore wamemsifia. Ndio mpira ulivyo. Wewe usitegemee ufanye utumbo watu wakushangilia, haiwezekani. Score magoli. Ndio maana nikasema wakati Simba walalamika namba 9 hawana, kocha wao hana mpango wa kwanza na force namba 9, na kashasema yeye anataka mpira mzuri. Ila hakuna mwana Simba yoyote aliyemwahidi kwamba itakuwa Simba ni ya kushinda tu kila siku. Maana yake nini hapo? Haya, asante.
Chuma cha Mjerumani, neno lolote la wadau wa soka kiujumla, tunaelekea kwenye michezo weekend hii.
Kwanza mimi niseme tu, natamani kuona weekend ikiwa bora bila rabsha aina yoyote, hasa kwa mkutano wa Simba, wakakae, wakaelewane, wayaweke mambo vizuri. Kama kuna changamoto ya kikatiba wakaboreshe ili mambo yakae vizuri zaidi kulikoni kujiporomoa hapo walipo na kurudi kubaya zaidi. Lakini pia weekend hii ni weekend ya Tanzania, kwa maana kwamba timu zetu nne zinashuka uwanjani, tuziombee timu zetu zikafanye vizuri, ndio jambo la msingi.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Shukrani.
Yes, huyo ni Ibrahim Ambokile, Chuma cha Mjerumani, na tumezungumza naye vitu vingi sana. Umesikia vile ambavyo tumezungumzia michezo ya kimataifa upande wa Young Africans, pia Simba Sports Club, na ameweza kutoa mtazamo wake kuelekea michezo hiyo. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ukatuambia kuelekea kwenye michezo hiyo nini ambacho nakiona kwa upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga. Uwe na siku njema, lakini kabla ya hapo fahamu kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana katika matawi yetu ili uweze kupata huduma bora sana. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Tunatoa huduma kwa bei nafuu sana, na ukifika mabango yanajieleza. Kwa shilingi 2000 za Kitanzania utaweza kunyoa mitindo yote ya nywele. Unisex ni kwa wakaka na wadada pia. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Huduma nyingi sana pale utazipata kwa bei nafuu, affordable kwa Mtanzania pia wa kawaida anaweza akapata huduma safi kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tuna tawi pale ambalo linapatikana pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, na pia kwa Kigamboni tunapatikana maeneo mawili. Tupo Kigamboni pale Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni Mikwambe mali asili pale. Na Tuangoma tuna tawi jingine jipya kabisa ambalo tumefungua kwa ajili yako siku ya leo. Fika pale uweze kupata huduma bora, huduma safi kabisa, na tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri za saluni yetu, wateja zetu wakipendeza, pia uweze kujionea mandhari nzuri kabisa ya saluni, pia vinyozi wetu vile ambavyo wanatumia vifaa vya kisasa kutolea huduma. @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram. Lakini pia nikupe habari njema kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Nikizungumzia Kisasa mkoa wa Dodoma, inapatikana hoteli bora kabisa inaitwa Brand Hotel. Unapofika Dodoma kwa ajili ya activities zako mbalimbali, basi wachague Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa ya malazi, chakula, vinywaji vinapatikana pale. Accommodation zao ni kwa bei tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako. Vyumba ambavyo pengine unaona hiki ndio kitanifaa cha design hii, basi bei zao ni affordable na ni hoteli kubwa kabisa kama unavyoiona hapo. Na pia Brand Hotel wana chakula kizuri, vyakula vya kimataifa. Kwa hiyo wageni wa kimataifa waichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata chakula kizuri, lakini pia vyakula vya Kiafrika utavipata pale. Brand Hotel utapata vinywaji vya aina vyote. Wale ambao wanapendelea cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, lakini pale wale ambao wanapenda soft drink na hard drink zinapatikana. Pia wana swimming pool pale, huduma inapatikana nzuri kabisa, na weekend wanakuwa na pool parties zinakuwa zinaandaliwa. Unaweza kufika pale na ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma hizo bora kabisa. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, Brand Hotel wanakukaribisha sana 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 pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kujipatia kumbi bora kabisa, na tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora pale kama booking, lakini pia kuweza kujionea picha za hoteli yao ilivyobomba kabisa. Naitwa Abwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.